Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku kabla haujaenda kulala, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5, nitaanza ule mstari wa 3 hadi mstari wa 10. Biblia inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yote haya yana umuhimu na naomba uyatafakari kwa undani kabisa, na ninaenda kuomba, lakini nataka nigusie kwenye kipengele kimoja kati ya hizi zote. Ni ile kipengele cha mstari ule wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Na ukisoma katika maandiko pia nasema, linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndipo zitokapo chemchem za uzima. Kwenye kitabu cha Mithali tunaona kabisa ya kwamba moyo ni mahali muhimu sana ambapo Mungu hupaona kama ni kitovu cha maisha ya mwamini, kwamba moyo ukiharibiwa, moyo ukiumia, moyo ukiwa na uchungu, huo moyo bado haujawa safi. Lakini moyo ulio safi ni ule ambao haujabeba chochote, haujabeba uchungu, haujabeba mawazo mabaya, hauna muunganiko na nia mbaya. Ni moyo ambao uko free, uko huru, hata kama kuna mambo mengine yanaendelea. Watu wengi wanadhani ya kwamba wanaposema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu, wanadhani ya kwamba moyo safi ni ile hali ya kuwasaidia watu, kuwasamehe watu, kufanya hiki. Ni ukweli, yote hayo yamo, lakini yapo ya ziada pia, kuto kumbeba mtu, kuto kushikilia mambo. Ile hali ya kuachilia mambo ni hali ya moyo safi. Unapokuwa na moyo safi, huo ni moyo ambao utamwona Mungu, kwa sababu moyo ulio safi unapata muunganiko na Mungu. Na moyo ndio kiungo muhimu katika ulimwengu wa roho kinachohifadhi mahusiano yako wewe na Mungu. Na ndio maana ukikwazika tayari huwezi fanya chochote, kwa sababu moyo unakuwa umenajisika. Maandiko yanasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Hakuna namna unaweza ukamwona Mungu kama moyo wako sio safi. Na ndio maana unapoenda kwenye maombi, hakikisha unaulinda moyo wako ili uwe safi kuliko chochote ulindacho. Unapoenda kulala, unapoamka asubuhi, unaposhinda mchana katika shughuli zako, linda moyo wako, kwa maana ndio mahali ambapo unaweza ukaonana na Mungu. Heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa baraka ulizoziachilia na asante kwa neema ambayo umetupa siku nzima ya leo. Asante kwa neno la wakati ambalo Mungu umeliachilia ndani ya mioyo yetu, nasi tunalipokea e Bwana, na tukiona ya kwamba kuna umuhimu wa kulinda mioyo yetu, maana ndipo zinapotoka chemchem za uzima, lakini ndio mahali ambapo tutakutana na wewe. Na ndio maana maandiko yako yamesema dhahiri, heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Nasi tunatamani kukuona we Mungu, tunatamani kuwa na mahusiano na we Mungu, tunatamani kusikia kwako we Mungu. Tunaomba Bwana ukatupe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaenda kinyume na hila zote za adui na mpango wa nguvu za giza. Ninasitisha kila hila za adui katika jina la Yesu, na usiku wa leo ukawe ni usiku wa baraka, rehema na neema. Ninaenda kinyume na muunganiko wa nguvu za giza, roho za kichawi na hila za adui. Naenda kinyume na muunganiko wa ndoto mbaya Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Chochote kinachojiunganisha na watoto wako katika ulimwengu wa roho kuleta uharibifu, ninaking'oa na kukiharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka baraka, natamka rehema na neema, na usiku wa leo ukawe ni usiku wa baraka katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea neema, pokea ushindi. Usiku ukawe mzuri, ukawe wa neema kwako katika jina la Yesu. Yale mawazo yaliyouzonga moyo na kuleta uharibifu katika moyo, ninayaamuru yatoweke sasa yale mawazo, na ubaki kuwa huru katika jina la Yesu. Ule uhuru wa ndani ukathibitike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki. Asante kwa kuisikia ibada ya usiku wa leo, na hongera na uwe na usiku mwema. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.